Cha mwendo wa saa 12 alfajiri ya leo pale ambapo kundi la watu wasiojulikana walibomoa jumba moja la kifahari wakidai kuwa na stakabadhi za mahakamani. Wakazi hao wanasema kundi la watu 12 waliojihami na silaha walifika katika shamba la Joseph Muluka wakiwa na tingatinga na kuanza ubomozi wa nyumba hiyo, jambo ambalo wanasema kwamba chanzo chake ni mzozo wa ardhi wa familia. Wakazi wanasema juhudi zao za kuzuia ubomozi huo ziliambulia patupu, huku wakitaka idara husika kuchukua hatua dhidi ya ubomozi huo.
Tumekuja kazi. Nikamwambia kazi gani? Hiyo kazi ni kazi gani? Nitakila hajaniambia kazi yenye mnakuja. Niambia tunakuja kubomoa hii nyumba. Kwauliza kidogo, niambia tuko na court order, ndio hii, soma kwa mtandao wako nionyesha yenyewe.
Nikakosa kujua kuna shida gani, but juzi kumekuwa na survey wakipima pima shamba, tukakosa kujua mwenye nyumba anahama ama nini, lakini katika uharibifu tulijua la kwamba si kuhama.
Kama wanakijiji tukakuja pale tukaona hatuna usemi, tukawasikiza na wakafanya vitu vile ambavyo walikuwa nataka. Wamebomoa nyumba hii, nyumba inachukua kitu karibu milioni 4. Ile choo pale wamebomoa.
Kufika nikapata milio, nyumba zinabomolewa, nikashtuka sana. Lakini kama ni sheria au wabomoaji au watu wa bulldozer wakikuja na maskari, inaonekana hii haikuwa court order.
Tukia tu mpaka saa hii tutaonako neno lolote kutoka kwa afisa ya polisi ama kwa mtu yoyote. Ndio tumekuja kututia, tumeona kweli nyumba imeharibiwa kila kitu yote, hata kisima ya maji iko hapo wamefunika, choo ndio imepomoa kila kitu yote.
Na maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi wa kisa ambapo mwanaume mmoja anadaiwa kupatikana akiwa amejinyonga.